Lakini eneo la pili la mabadiliko haya ambalo kiasi kidogo limechagizwa pia na uwepo wa vita hii ya Ukraine na Russia ni eneo la kupanda kwa bei za mafuta. Mafuta yanapanda bei mno. Tumeanza kusikia minong'ono huko, maisha yanakuwa magumu, sijui kila kitu kinapanda bei, ni hao viongozi wetu tulio nao hawana baraka, hawana nini. Si baraka ya kiongozi, ni hali ya ulimwengu inavyokwenda. Mafuta yanapanda bei duniani na bidhaa zote zitapanda bei.
Siku ya jana tarehe 8 Machi ya mwaka huu wa 2022, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alisema bidhaa zote nchini zitapanda bei kutokana na athari ya vita ya Russia na Ukraine. Alisema kuwa mabadiliko ya kupanda bei za bidhaa yanatokana na kupanda kwa bei ya mafuta duniani ambazo zinaiathiri pia Tanzania. Alitoa tahadhari hiyo jana Jumanne Machi 8, 2022 wakati wa maadhimisho ya kilele cha siku ya wanawake duniani yaliyofanyika katika viwanja vya Maisara, Zanzibar. Alitoa tahadhari hiyo ikiwa zimepita siku 10 tangu serikali itangaze kuondoa tozo katika kila lita ya petroli, dizeli na mafuta ya taa. Kama ilivyo kawaida yetu, sisi huwa tunapenda sana kuchukua maoni muhimu ya Watanzania na kuyasogeza karibu, ambapo kwa namna moja ama nyingine yanaweza kufanyiwa kazi na viongozi, yanaweza kurekebisha na kuonya viongozi na kadhalika. Sasa kupitia katika YouTube channel yetu leo tutakusomea maoni muhimu ya Watanzania yakiwa yamelenga kile alichokizungumza jana Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na vitu kupanda bei akihusianisha na vita kati ya Urusi na Ukraine. Nikuombe uniazime sikio lako hapa mtazamaji, ili uweze kusikia kilichozungumzwa na Watanzania juu ya kile alichokisema jana Rais Samia kuhusu vitu kupanda bei akihusianisha na vita kati ya Urusi na Ukraine. Lakini wakati nasoma maoni haya ni kuombe uwe unayatafakari. Maoni haya ni kama ifuatavyo, na nukuu. Kuna mmoja hapa anasema, hapa tulipigwa wananchi, hapa tulipigwa wananchi. Lakini pia kuna mwingine hapa anasema, bora usingesema, maana wauzaji watatunyoosha kwa bei, watatuambia si mlitangaziwa kabisa. Kisha akaweka na emoji za masikitiko. Bora usingesema, maana wauzaji watatunyoosha kwa bei, watatuambia si mlitangaziwa kabisa. Kisha akaweka na emoji za masikitiko. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kusema eti huyu ndio raisi, mabati, mafuta, chakula na kadhalika vinatoka Ulaya. Kisha akaweka na alama ya kuuliza. Eti huyu ndio raisi, mabati, mafuta, chakula na kadhalika vinatoka Ulaya. Kisha akaweka na alama ya kuuliza. Lakini mbali na huyo, kuna mwingine hapa aliweza kusema ni kama vile umewapa rungu wafanyabiashara mama, hii kauli haiko sawa. Ni kama vile umewapa rungu wafanyabiashara mama, hii kauli haiko sawa. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kusema vitu kibao vinatengenezwa hapa nchini na malighafi zake zinapatikana hapa hapa nchini, lakini vimepanda bei. Sasa hapo vita ya Ukraine inahusika vipi? Kisha akaweka alama ya kuuliza. Vitu kibao vinatengenezwa hapa hapa nchini na malighafi zake zinapatikana hapa hapa nchini, lakini vimepanda bei. Sasa hapo vita ya Ukraine inahusika vipi? Kisha akaweka na alama ya kuuliza. Lakini pia kuna mwingine hapa yeye aliweza kusema unachotufanyia we mama, Mungu atatulipia. Maisha tunayoishi ni ya ajabu sana, bado hujatosheka. Unachotufanyia we mama, Mungu atatulipia. Maisha tunayoishi ni ya ajabu sana, bado hujatosheka. Lakini pia kuna mwingine hapa yeye aliweza kusema Magu ulifanya tujielewe, lakini inatukosti maana tukidanganywa tunajua. Kisha akaweka na emoji za huzuni. Magu ulifanya tujielewe, lakini unatukosti maana tukidanganywa tunajua. Kisha akaweka na emoji za huzuni. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kusema Vita ni ya Urusi na Ukraine, afu bidhaa zote zipande bei. Kwani hizo bidhaa zote zinatoka Russia au Ukraine? Vita ni ya Urusi na Ukraine, afu bidhaa zote zipande bei. Kwani hizo bidhaa zote zinatoka Russia au Ukraine? Kisha akaweka na emoji za huzuni. Lakini pia kuna mwingine hapa, yeye aliweza kusema, mama ni bora ungekaa kimya tu, maana watatunyoosha hao wafanyabiashara. Mama ni bora ungekaa kimya tu, maana watatunyoosha hao wafanyabiashara. Lakini pia mbali na huyo, kuna mwingine hapa, yeye aliweza kusema, huyu mama hana hata sifa ya kuwa rais. Yaani vitu vinapanda bei halafu wewe unafurahi bila hata ya kuchukua tahadhari wala kuangalia namna ya kusaidia. Wewe uko bize na safari, wakati hata mabalozi wanaweza wakakuwakilisha nje. Lakini pia kuna mwingine hapa alisema, jamani, vita vya Urusi ndio kisingizio. Wewe mama, Mungu anakuona. Mbona bidhaa zilipanda kabla ya vita? Kisha akaweka na emoji za kuchekacheka. Jamani, vita vya Urusi ndio kisingizio. Wewe mama, Mungu anakuona. Mbona bidhaa zilipanda kabla ya vita? Kisha akaweka na emoji za kuchekacheka. Lakini pia kuna mwingine hapa, yeye aliweza kusema, hivi huyu ni rais wa muhula wa ngapi? Mbona kakaa madarakani muda mrefu sana? Kisha akaweka na emoji za kuchekacheka. Lakini pia kuna mwingine hapa, yeye aliweza kusema, na mishahara ipande bei. Jamani, hivi vita vina miezi mingapi? Tutaomba kufa wenyewe. Na mishahara ipande bei. Jamani, hivi vita vina miezi mingapi? Tutaomba kufa wenyewe. Lakini mbali na huyo, pia kuna mwingine hapa, yeye aliweza kusema, ndio maana kuna wakati kumuita mama huyu nahisi kumdhalilisha mama yangu, kwa maana sasa ni ruksa bidhaa zote kupanda bei kwa sababu kuna vita ya Urusi na Ukraine. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kusema, kashatoa ruksa ya kupandisha vitu bei. Muda mrefu tulishaona huu mwelekeo, matajiri watafanya watakavyo na maskini watafanywa wasichotaka. Kashatoa ruksa ya kupandisha vitu bei. Muda mrefu tulishaona huu mwelekeo, matajiri watafanya watakavyo na maskini watafanywa wasichotaka. Lakini pia kuna mwingine hapa, yeye aliweza kusema, mbona mafuta yamepanda toka 2021 last year na bidhaa zimepanda toka mwaka jana. Urusi na Ukraine wameanza kupigana Februari 2022. Siasa hizi bidhaa zitazidi kupanda bei na sio zitapanda bei. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kusema, naona anachochea wafanyabiashara, isipokuwa korosho, ufuta na alizeti. Lakini mbali na huyo, kuna mwingine hapa aliweza kusema, bei zishapanda kitambo kabla hata ya vita. Kawapa rungu tena la kuongeza bei du, kwa staili hii pale jeshini makomando wataisha. Bei zishapanda kitambo kabla hata ya vita. Kawapa rungu tena la kuongeza bei du, kwa staili hii pale jeshini makomando wataisha. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya Watanzania ambayo tumekusogezea ndugu mtazamaji kuhusiana na kile alichokizungumza jana Rais Samia juu ya vitu kupanda bei akihusianisha na vita ya Urusi na Ukraine. Sasa ni yapi maoni yako ewe mwana BSUN Online Media? Unaweza ukatuachia hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na hiki ambacho tumekusogezea muda huu. Asante sana kwa time yako na tukutane wakati mwingine.